Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi bado naona kazidi kuwasha moto.
Okay.
Amekuja bwana na kuanza kufokeana na watu kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusiana na video ambayo ameweza kuiposti ya anavyoendelea Professor J, hali yake kwa sasa hivi kiukweli ameweza kuonesha akiwa ICU kabisa.
Sawa. Sawa.
Na watu hawajapenda bwana, wakasema si vizuri bwana kumchukua mtu mgonjwa akiwa katika hali hiyo. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kusema kwamba hali ya Professor J, picha na video akiwa ICU ziko Mange app ndani ya nusu saa tu, alafu nafuta. Anasema ukiandika tu message ya kijinga au ya kilokole nakupa block.
Kwa hiyo ya kila kwa inakuwa yani ya kutisha tisha huruma za ushauri shauri Mungu hapendi.
Ya kilokole. Ukiandika message ya kijinga kule kwenye app sikubani, ila na kuondolea uwezo wa kuweka comment.
Okay.
Kama upendi habari zangu naomba usinifollow.
Sawa.
Na kwenye app kuna sehemu ya kudelete account. Kama unaona habari zangu ni too sensitive au ni bullying, si ufute account yangu, uendelee na shughuli zako za kufanya mapenzi ya jinsia moja.
Nani sasa?
Kufanya mapenzi kinyume na maumbile.
Mbona kama vile analengwa mtu moja kwa moja hapo?
Yaani nadhani ni tusi tu, yani kwamba kama unaona ni tembea. Mange Kimambi
Kwa moto.
Kwa sababu kwamba jamani, hivi ndivyo nilivyo na hii ndo ajira nimechagua. Kama hukubaliani nayo, niache niendelee na dhambi zangu na wewe endelea na zako za kuloga watu. Msemago kama analengwa mtu.
Kuna mtu hapa ni kamisi ndio hata mimi nimesoma nikaona kama kuna mtu yani kalengwa moja kwa moja. Anza tabia yako ya kuwa unafanya na kuloga watu. Kwa kama kuna mtu mmoja hivi kajichanganya.
Anasema kwamba niache niendelee na dhambi zangu za kuloga, kwamba na wewe endelea na dhambi zako za kuloga watu, kubeba waume za watu, kuzaa nje ya ndoa, kutembea kinyume na maumbile, ujambazi na utapeli, wizi na kuendelea. Kila mtu apambane na dhambi zake. Huyu ni alafu atakuwa ni mwanamke. Kubebwa na waume za watu. Sawa?
Okay.
Kuzaa nje ya ndoa.
Sawa.
Kutembea, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, ujambazi na utapeli, wizi na kuendelea.
Sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye analengwa au yani watu au ni watu wote, kwa sababu hizo ni tabia, majambazi, kuzaa nje ya ndoa, nini, kila mtu abaki na dhambi zake.
Watu wote. Bana amesema kila mmoja abaki na dhambi zake.
Sawa?
Kila mtu apambane na dhambi zake. Kinachowauma ni kwamba wewe dhambi zako hazikupi hata 100, wakati mimi dhambi zangu zinanipa kipato. Utajijua mwenyewe na wivu wako.
Mange. Mange. Mange ni hatari sana. Unajua Mange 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 Kimambi Yes, no, hata kipindi kile cha msiba wa Rais JPM, yeye aliposti picha, baadaye akawa amefuta baada ya kuona watu wamemshambulia sana, akaona afu nimeposti hapa Instagram, akaja akaunti yangu ikatembea, aliposti
Mpaka najiamini alafu akaendana na mwili wake ile. Ile ingekuwa kwenye app.
Aliposti ingeishi. Kwa watu wamshambulia kuwa na heshima, walimtukana sana, akabidi aondoe. Lakini sasa hii na hapa nakwambia kila mtu ana dhambi zake. Lakini dhambi zake na nakwambia mimi ndivyo nilivyo hivi, kwa maana yake hawezi kuacha. Ataendelea leo, kesho na kesho kutwa, maisha yake yote hawezi akaacha.
Kwa sababu kwamba jamani, hii app haiendi popote. Yaani hata kitokee nini, ni kama Twitter tu ilivyofungiwagwa na bado watu waliendelea kutumia. Hii ndo app yangu sasa.
Okay.
Muizoee tu. Hakuna mtu wa kuiondoa hewani hata mmoja.
Lakini nimepita sehemu, kuna jamaa mmoja amesema kwamba hii kazi ni ndogo sana. Hii kazi ni ndogo sana. Kwa kuna watu wa IT, yani inaweza kashushwa. Kuna mshikaji amesema kwamba hivi amezidi alikofikia sasa, amezidi. Sasa nataka tumfanyie kazi. Akatagi marafiki zake pale, nikaona hii kazi inaenda kuwa ya moto. Kwa hiyo yeye anasema kwamba inaweza usitoe.
Kwa sababu ana vitu vyake ambavyo anajua kwamba hii hapa hivi hivi na amelinda amesikia kiasi gani.
Na nimeilinda vipi, nimesecure vipi?
Lakini pia kuna watu mtu yuko lazi aweke hata bana mimi na milioni 100 kwa sababu hii nataka ishushwe. Sasa kweli ya 100 hii hapa.
Mtu halali.
Kesho haipo na unaambiwa kwamba hauruhusiwi kupungua nyingine. Unapigwa moja hatari sana.
Kwa sababu kwamba yani hata ikiondolewa malipo yanatokea Tanzania, kwamba yani hata ikiondolewa malipo yanayotokea Tanzania, tutaweka malipo ya pesa ya Pesa Paul na malipo ya Apple Pay pamoja na Google Pay.
Hata kama ikiondolewa malipo yanayotokea.
Nasema hivi, app itakufa siku mimi nikifa.
Mange ya jamini.
Acha. Anasema anachozingatia mimi ni kitu kimoja tu, habari ni za kweli. Hiyo ndo kitu ya ambayo nazingatia. Hayo mambo ya bullying, sijui privacy, sijui ukaribu na ndoa, sijui kuharibu ndoa za watu, utapambana nayo wewe na unafiki wako.
Mange. Mange.
Kwamba yale unazingatia
Yaani changaa kwamba hii issue ni ya ukweli, ndio ni ya ukweli. Hayo mambo ya kuharibu ndoa za watu, si mara usiri, si nini nini, utapambana nayo.
bullying. Sasa mbona Mange Kimambi ndo alikuwa anasema bullying haitakiwi kwenye jamii?
Si ndio alikuwa anasema hata kipindi kile si ni nini, kutukana watu mtandaoni, kudhalilishaji, unyanyasaji ni mwenyewe yani, jamani Mange. Pesa ni hatari. Ndio maana Yesu alipigwa, aliwamba msalabani kwa sababu ya pesa. Pesa ni hatari. Pesa inaondoa utu. Unaposikia ndio hivyo kweli yani. Kwamba hayo mimi ninachoangalia kwamba ni ya ukweli. Diamond yuko na Zuchu. Nimeona video hii hapa. Inaenda hewani. Anatulia kule. Alafu anakuja huko Instagram, habari ya nani akiwa hivi iko kwangu kule. Unajua yani ana
Anasema Mama Diamond amenaswa angani usiku.
achafua hali ya hewa.
Video iko wapi? Hii hapa. Anaenda Instagram.
Anaenda kule Instagram.
Mama Diamond habari kwa Mange.
Achafua hali ya hewa. Kwa unaona kwa mfano hii habari kwanza Siva anakuwa anafurahia. Kwa mfano kama sivi issue hii ya kuongelewa si umekosea nini, page nyingi zinakuwa zinaongelea zinakosoa. Kwa hiyo watu watakwenda kuangalia hiyo video ni aje na kuingia kule hadi ulipie hela. Kwa hiyo anazidi kupata jam. Ndio maana mpaka nafikia tunasema kwamba itabidi apandishe bei 2000 au 3000 kwa sababu watu wamezidi kuwa wengi, yani mpaka inakuwa inapata jam, yani inashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo yeye kwake inasema imetrend issue yangu huko tayari, ngoma wanakuja wenyewe, subiri tu. Yani miama ti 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 ti. Hatari, yani hela mpaka anachanganyikiwa sema da, na hapa nimepiga begi. Lakini sawa tu, unajua maneno ya watu pia sio mazuri. Unaweza kuwa mtu analaumu mpaka analia mwingine kabisa. Ni shabiki tu lakini anaandika mpaka analia. Kwa hiyo sasa unakuja kukuta vitu vinakuwa sio vizuri.
Anasema kwamba alishindwa kunitoa hewani. Jamani, eti Dr. Magufuli ndo mtaweza nie? Na wale mnaonisupport na kupenda kazi zangu, I love you mpaka naumwa. Tuendelee kuwakimbiza hao wanafiki wachache wanaotaka kutufundisha nini cha kufanya na app yetu ya taifa. Ningekuwa nafanya hizi kazi bure wala nisinge mind. Kinachowauma na kwa kwamba ningekuwa nafanya hizi kazi bure wala wasinge mind, kinachowauma ni zile bukubuku zenu.
Kwamba watu wanaumia, wanamuonea wivu.
Watu wanaonea wewe.
Why you get jealous? Oh, hatari sana.
Haya bwana.